نستعين على أمورنا الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo siku za Jumanne tunakuwa na darsa fupi inayozunguka katika Kitabullahi Azza wa Jalla, ambayo ni darsa ya tafsiri, na tumeanza mukaddima wa sura ambayo tumekuwa ni wenye kuianza mwanzo wa mwezi huu, ambao ni suratu At-Tin. Tukafikia wiki iliyopita mwanzo wa neno la Allah Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala, wat-tini waz-zaitun. Tukatafsiri kwa maelezo mapana ile harfu aliyoitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni harfu al-qasam alwaw, kwa kubainisha tofauti baina ya al-yamin na al-half na qasam. Leo tunaanza neno linalofuatia lililoapiwa, nao ni matunda mawili, atini wa zaitun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa vyakula hivi viwili vilivyo na manufaa kwa wanadamu, aliposema watini wa zaitun, naapa kwa tunda la tini na naapa kwa zaituni. Ukiangalia mufassirina wengi wamekuja na tafsiri pamoja na aqwal za maulama tofauti tofauti. Baadhi yao ni aqwal ambazo hazikubaliki na baadhi yao ni aqwal ambazo zimeegemea dalili. Na inshallah katika mfumo wetu wa kuanzia leo tukitafsiri hizi aya tatu, Atini wa Zaitun wa Turi Sinin wa hadha albalad alamin, tutatumia viegezo vya tafsiri aina tatu. Tafsiri aina ya kwanza ni ile tafsiri ambayo ni dhahir. Baada yake tutatafsiri tafsiri aina ya pili, ni tafsiri ambayo inayoegemea dalili na balagha ya Qur'ani na utaalamu unaopatikana katika almufassirin kuleta ta'wil ya baadhi ya aya za Qur'an. La mwisho kabisa tutaelezea baada ya kufikia wa hadha albalad alamin kwa kukusanya tafsiri potofu ambazo zinanasibishwa na muradi wa Allah Jalla Jalaluhu katika hizi aya tatu. Kwa hivyo, lakini kwanza tutaanza na tafsiri ambayo ni kauli ya jamhur. Ukisoma tafsiri zote utakazozisoma, maulama wameanza kwa kusema maneno haya: ikhtalafa alulama, wameikhtalifiana mufassirin katika kubainisha neno atini wa zaitun. Na tafsiri zingine unasikia wakisema salaka almufassiruna, wamefuata kwa kuitafsiri hizi aya atini wa zaituni wa turi sinin ila aqwalin idda, kwa maneno tofauti tofauti. Au unasikia vile vile fihi thalatha masail, katika kutafsiri aya hizi kuna masala aina tatu. Bila shaka haya yanatupa sisi mwelekeo katika kufahamu zaidi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaanza tafsiri aina ya kwanza. Tafsiri aina ya kwanza, watini wa zaitun, ni tafsiri ambao ni kauli ya jamhur inayokuja moja kwa moja katika akili ya mwanadamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja atini wa zaituni ameapa kwa maneno tunayoyafahamu na tunayoyaelewa, nayo ni matunda mawili. Yale matunda mawili atini wa zaitun, hakikatan kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa haya matunda mawili. Hii ndio kauli inayomjilia mtu yoyote mwanzo katika akili yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kuyaapia matunda haya mawili, azaitun na tin. Na ndio kauli ambayo tunasema takriban ni jumhur, na ndio kauli ya Abdullah bin Abbas wa ghairuhu waliposema ameapa Allah Subhanahu wa Ta'ala bitinikum alladhi ta'kuluna, ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tini lile ambalo mnakula. Kila mmoja anajua kwa tini. Huku kwetu Afrika ni vigumu kujua tunda la tini, sijaliona mimi hapa kwetu Afrika. Ni tunda ambalo linaliwa zaidi katika bara la Asia. Anasema Abdullah bin Abbas, atinu tinukum alladhi ta'kulun, ni lile tini ambalo nyinyi mnakula ndilo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nalo. Wazaitun alladhi ta'suruna, na ameapa vile vile kwa tunda la zaitun. Na takriban zaitun haingii kiasli katika matunda, inaingia katika berries, inaingia katika mikunazi, inaingia katika maepo, katika grapes, zabibu. Na tofauti baina ya tin na zaitun, tin lina sukari, ni tamu, na zaitun halina sukari, lina unyevunyevu wa sifa ya achari na sifa ya kitoweo. Na vile vile kazi nyingine ambayo inapatikana kama anavyosema Abdullah bin Abbas, wa zaitunakum alladhi ta'suruna, na zaitun ambayo munaitoa mafuta. Zaitun ina sifa ya kuliwa na sifa ya kutolewa mafuta. Matunda haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja mno katika Qur'an, na ametaja zaituni zaidi kuliko tin, kwa sifa kuwa zaitun ni katika miti ambayo mlaji akila hupata baraka kwa lile tunda la mzaituni. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wa shajaratan takhruju min turi sainaa tambutu bidduhni wa sibghin lilakilin, na kuna mti ambao unatoka katika milima ya Sinaa, mti ule unatoa mafuta, wa sibghin lilakilin, na ni kitoweo kwa walaji. Kitoweo maana yake ni chakula saidizi muhimu Katika vyakula vya wanadamu, ukila ugali au mchele, kitoweo chake ni nyama au mchuzi. Kiungo muhimu sana katika ulaji wa vyakula vyenye afya ni azaitun. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mti huu unatoa adduhun, mafuta, wa sibghin lilakilin, vile vile ni mti ambao watu wanautumia katika kitoweo chao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulu zaita, kuleni mzaituni, wadahinu bihi, na mafuta yake mujipake, fa innahu min shajaratin mubaraka, huu ni katika miti iliyobarikiwa. Baadaye kuna hadithi ambazo nyingi ni dhaifu zinazungumzia fadla ya hii miti miwili, hadithi nyingi. Kwa sababu ya wakati, unaweza ukapata kuna hadithi ambayo inasema azaitun ni dawa ya basiri, azaitun ni dawa ya basiri. Hii hadithi ni dhaifu, rawa Ibn Majah. Kuna hadithi nyingine ambayo vile vile ni dhaifu, bali inashuka zaidi mpaka kiwango cha maudhu, kuwa ni sunna kupiga mswaki na mti wa zaitun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mswaki na zaitun na wakapiga manabii kabla yake. Hii ni hadithi ambayo ni dhaifu. Vile vile kuna masala ya kiilmu, na ndio muhimu zaidi kwa sababu ya wakati. Masala ya kiilmu inayoambatanishwa na atini wa zaitun, na ilmu kubwa zaidi ni ilmu ya afya ya mwanadamu. Hii ndio ilmu kubwa zaidi katika atini wa zaitun, kwa sababu ni chakula. Kwa hivyo katika miongoni mwa vyakula vyenye afya kubwa sana kiafya ya mwanadamu, ukuaji wa mwili na hata ukuaji wa kiakili na uhifadhi wa maradhi mengi, ulaji wa miti hii miwili humlinda mwanadamu kwa kuwa ni chakula, kisha ni dawa, kisha ni baraka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu Nur, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi. Inaendelea ile aya, inaendelea ikionyesha mfano wa nuru yake, kalmisbah, kama taa iliyo na glass, kaannaha kaukabun durriyu, kama nyota ile taa inayometameta na kumeremeta. Taa ile ambayo kaukabun durriyu, nyota ambayo inameremeta na kumetameta, yuqadu min shajara, yuqadu min shajaratin, iliyowashwa kutokamana na mti mubaraka, ulio na baraka, zaituna, mti wa zaitun. Angalia aya mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia kwa mti huu una baraka kiafya, kichakula na vile vile kimatumizi. Lakini kwa sababu ya wakati tutawatolea kisa ambacho kitatumalizia kufahamu kwa upana zaidi. 2003 Wajapani waliunda kikundi cha research kutafuta dawa ya kusaidia akili na kukinga na maradhi ya kansa au baadhi ya maradhi ya kansa. Wakapata Katika tini wa zaitun kuna mada yenye kusaidia hayo, yani kuondoa ule uzee na kuongeza afya ya mwili na kinga ya baadhi ya maradhi ya kansa kutoka tini wa zaitun. Wakafanya ile research kwa muda mrefu, hawakufikia malengo yao. Kila wakipima, wakenda laboratories, wanaona ile dawa ambao wanaitoa katika tini wa zaitun haifikii kuweza kutibu yani uzee na mwili ukawa sawa sawa. Kwa muda mrefu. Miongoni mwa watu ambao walikuweko ndani wakiwasaidia wale wa Japan, kulikuwa kuna dokta mmoja Msaudi anaitwa Taha Ibrahim Khalifa. Ikaendelea kwa muda mrefu wakitafuta hii dawa ambao asili yake wanaipata zile mada chembe chembe katika tini na zaitun, lakini kila wakichanganya wanafeli. Baada huyu Dr. Taha Ibrahim Khalifa akarudi katika Quran, akaangalia akaangalia, akaipata dawa. Akawaambia, tukichukua atin moja na zaitun 7 tukiichanganya pamoja tutapata dawa tunaitaka. Wakafanya hivyo, tin moja na zaitun 7. Walipochanganya wakapata ile dawa ambayo wanaitaka wale Majapani. Sasa wakamuuliza daktari Muislamu, ulipata vipi wewe? Akasema, mimi baada ya kusoma hii Qur'an nikaipata hili neno atin limetajwa mara moja katika Qur'ani mzima, na nikapata zaitun limetajwa mara 6 moja kwa moja, na mara ya 7 limetajwa katika njia ya mafumbo ya mubham. Kwa hivyo nikaona kuwa zaitun limetajwa mara 7 na tin limetajwa mara moja. Nilipozichanganya pamoja ndio nikapata natija ya maradhi ambayo ya dawa ambayo itatibu maradhi tunaifanya. Hii ikawa ni ijaz alqur'ani at-tibbi kwa atin. Lau mtu atapata tini moja kisha na zaitun haba 7 awe anakula, kwa wale ambao wana umri kuanzia miaka 15 mpaka 35, kuanzia umri wa miaka 15 years mpaka 35, leo mtu atajizoeza kula matunda haya, haba moja ya tin na haba 7 za zaitun, au ni mazoea yake, inakuwa ni dawa ya maradhi mengi na ni kinga ya maradhi mengi. Hii ni tafsiri aina ya kwanza, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja watini wazaitun anakusudia kuapa kwa matunda haya yaliyo vyakula kwetu sisi na ni dawa vile vile kwetu sisi, na mafuta yake ima kwa kunywa au kwa kujipaka ni mafuta bora zaidi, huondoa maradhi mengi yanayotokamana na ngozi, husaidia macho, husaidia tumbo, hukata mafuta. Allah subhanahu wa ta'ala haapi au haapi jambo lolote ila ndani yake kuna manufaa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watini, na apa kwa tunda la tini, wazaituni, na naapa vile vile kwa tunda la zaituni. Wiki ijayo insha Allah tunaenda kwa aina ya pili ya tafsiri ya qauluhu ta'ala watini wazaitun. Subhanaka Allahumma bihamdik, Astaghfirullah wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.